Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyosema Sheikh Mtupa kwamba hadhara hii ya leo kwa khalifa mzee wetu Mzee Londa na mshauri wa mufti vile vile, kwamba imejiliwa na wageni ambao kuja kwao kwetu sisi ni rahma, kwetu sisi ni baraka, na jambo linalotuingiza katika imani. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, linakufanya wewe unakuwa na imani kamili, linakufanya na wewe kuwa ni Muislamu kamili, kule kumkirimu kwako mgeni. Sasa leo walillahi alhamd, ametujia Asayid Alhabib Abubakar Ibn Aidarus kutoka Tarim. Hii ni bahati kubwa, hii ni bahati kubwa kwa sisi ambayo tumeipata leo ghafla hapa katika hadhara hii. Hii ni kuonesha ikhlas na mapenzi kwa mzee wetu Mzee Londa. Anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawapenda alulama, anawapenda watu wote kwa ujumla wao. Mimi namjua miaka mingi tunaye, na ninajua namna alivyokuwa anapenda na yuko karibu na wanazuoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhie, Mwenyezi Mungu amjalie na Mwenyezi Mungu amstawishe. Hadhara hii ya kitarika ni hadhara maalum, na ndio maana sikutaka tuondoke hali ya kuwa Alhabib Said Abubakar Al-Aidarus Ibn Aidarus watu kutokumfahamu. Kama unavyoona jina lake ni Abubakar Ibn Aidarus Ibn Sumait. Nazungumza Ibn Sumait, karibu wale mashekhe wote waliosoma Zanzibar, wasoma wapi, wampita kwa gogo hili linaloitwa Ibn Sumait. Omar Ibn Sumait ni mwanachuoni mkubwa na ambaye si wa mchezo. Mimi nilipokuwa Madina hivi karibuni nilipata nafasi ya kumtembelea Alhabibu Zain bin Sumait. Ni gogo liko pale Madina, Almadinatul Munawwara. Na nilipofika kwake nikakaa naye karibu tu, alitaka nikae karibu naye, tukazungumza sana. Lakini katika jumla ya mambo aliniambia, akaniambia yule Alhabibu Omar bin Sumait ni katika walimu zangu kule Tarim kule. Mimi mdogo dogo nilikuwa nakwenda kwake nasoma, na hilo ni gogo, si gogo la mchezo. Kwa hiyo Ibn Sumait, Alhabibu Zain bin Sumait, msikie hivyo hivyo, ana hatari dunia nzima. Watu walioweza kujua namna gani ya kuweza kuonana naye utawakuta pale ulimwengu mzima. Sasa leo tumekutana na tumepata bahati ya Alhabib Said Abubakar Ibn Aidarus Ibn Sumait, tunaunganisha tu kazi yetu kuunganisha. Na katika jumla ya adabu tulizonazo sisi ni kuwapenda wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Itakuwa si kweli kama itakuwa kazi yetu sisi ni kumpenda Mtume alafu wajukuu wake hatuwapendi. Lazima tuwapende, kwa sababu ndio tulioachiwa. Hata hizi elimu hizi tulizokuwa nazo sisi na zikasambaa ulimwengu mzima, Indonesia, wapi wapi, zimetokana na wao. Huyo Ahmad al-Muhajiri ni baada ya kutoka Maka ndio akaja hivi, ndio ikaja kutokea watu wote waliopatikana masharifu hawa mpaka leo tunao. Kwa sisi kazi yetu ni kuwa na adabu nao, na tukiwaona tujenge mapenzi na tuwapende. Al-adabu malun wastimaluhu kamal. Lazima tuwe na adabu, lazima tuwe na adabu. Sharifu hapa katika kuzungumza alitoa hadithi ya Mtume sallam, adabani rabbi Fa ahsana ta'dibi, alikuwa anafundisha tu pale Mtume kwamba Waislamu wajifunze adabu, wajifunze maadili, kwa sababu hayo ndio mafunzo niliyofunzwa na Mungu mimi mtume wenu. Haya anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninaweza nikasema neno la mkato kwamba leo tumepata baraka kubwa, tumeweza kutasharaf kutokana na Alhabib kuja hapa katika hadhara, na kama nilivyosema mwanzo kwamba ndugu yangu hapa Khalifa Mzee Londa inaonekana ni mtu mwema, na ukiwa mtu mwema basi na watu wema wanakufuata. Ukiwa mtu mwovu roho zitakataa na yoo zitakataa kumfuata mtu mwovu. Sasa sisi sote tukusanyika hapa kwa sababu ya wema wake. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Nizungumze neno la mwisho tu kwamba amani na Mtume, amani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio ujumbe eh? Kwa hiyo sisi kipindi hiki chote kama Waislamu tusimame na masuala ya amani, tusikubali kudanganyika, tusikubali kughurika, tusikubali mtu yoyote yule akawa anakuambia jambo afu unajikubalia kubalia tu. Yaani wewe ni Muislamu afu na jambo la mtu yoyote tu wewe unamkubali. Lazima uangalie kinachotoka kinatoka kwa nani, kina thamani gani, ni mtu aina gani, anafaa kuniambia mimi huyu? Hilo ndio swali. Anafaa kuniambia mimi maneno huyu? Lazima uangalie na nini, kwa nini sababu ya yeye kusema. Vitu vyote tukovikusanya alafu upate jawabu. Kwa kipindi chetu, kipindi cha kudumisha amani, mapenzi, mshikamano, kuonea na huruma. Mtume wa huruma huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kumaliza maneno yangu. Alipokwenda kule Taif, mashekhe wote mnafahamu na walimu wote mnafahamu, mpaka watu wa madrasa kisa hiki wanakifahamu. Alirudishwa marudisho mabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakumkubali watu wa Taif, hawakumkubali na wakampiga mawe, wakamshakizia wahuni, wakamburuza Mtume sallam maili moja, kama maili moja mbili ilitoka mji ule wa Taif kumtoa nje. Wakamwona kwamba ampeleka mambo ya kihuni, wakati amekupeleka dawa kwenda kuwafundisha kumjua Mungu, akampiga mawe. Anasemaje yule mtume katika habari za nje? Waramauhu bilhijara hatta khudhibat bidimai na'la. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallam ameroa damu chepe chepe, ameroa damu chepe chepe. Hori wake Zaid bin Haritha alikuwa akiyakinga yale mawe, lipigwa jiwe anapeleka kichwa, lipigwa jiwe anapeleka kifua. Almuradi kwamba mawe yasimfikie Mtume, lakini wale ni wengi, mawe yamemfikia Bwana Mtume sallam yakamuumiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril, akamwambia, kamwambie Muhammad, anataka niwafanye nini watu wa pale? Niwadidimize kama alivyodidimiza Karun au ule mlima ule, maana kule Taifu ni sehemu ya vilima vilima, uje mlima uwasagesage. Anamwa Jibril anamwambia Mtume sallam, Mtume sallam akamtazama Jibril hali ya kuwa damu zinatirizika katika mwili wake, na Jibril anapata hasira kumwona mtume wa Mungu kipenzi chake damu zinamvuja kwa wingi. Akamwambia, la, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, mimi sikuja kwa ajili ya kuja kuwapiza watu bwana, mimi nimekuja maalum kabisa, nimekuja hali yako ni rehma kwa viumbe wote.
Swaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Basi kitu cha kusema Jibril kumwambia mtume akasema, sadaqa man samaka raufa rahim, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuita wewe kuwa ni mpole mno mwingi wa huruma. Katika ile aya iliyosomwa na Sheikh mmoja simama, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha bin nasi la raufur rahim, afu huku anasema bil mu'minina raufur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.